Maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka.
Juu ya pepo na mawimbi. Kabla hatujaendelea, tusome katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 39. Nayo inasema, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaendelea, nataka tujue maana ya neno mamlaka. Mamlaka ni haki ya kisheria inayompa mtu uwezo wa kuamua na kusimamia utii wa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha kwamba ukisoma ni kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake katika mashua wakielekea ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wapo katika chombo cha mashua ndani ya bahari, ghafla kukatokea upepo mkali na mawimbi makubwa. Ndipo hapo chombo walichopanda kikaanza kujaa maji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo yote yanatokea, Yesu alikuwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu waliogopa sana kwa sababu walizani watakufa. Wakaenda wakamwamsha Yesu. Ndipo akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha ya kwamba Yesu alikuwa na mamlaka ya kukemea kila aina ya upepo na mawimbi, na mawimbi hayo ni vikwazo ambavyo tunakutana navyo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na wanafunzi wa Yesu tuliobaki sasa hivi ni sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mawimbi tunayokutana nayo sasa hivi ni vikwazo ambavyo vinatuyumbisha. Kwa hiyo unatakiwa uwe karibu na Mungu ili uwe na mamlaka. Na mamlaka haiwezi ikaja bila kuwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ndio inaweza ikaleta mamlaka, na ukiwa karibu na Mungu ndio mamlaka itakapokuja na kutenda kazi rohoni mwako. Na vikwazo ambavyo ni mawimbi, vinaweza ikawa ni magonjwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mamlaka ya kukemea na vitapotea vyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana magonjwa yakawa yanakusumbua sana, yakiwa yanakusumbua sana kwa sababu huna mamlaka, hauwezi kupona kwa sababu huna mamlaka ya kukemea. Na inatakiwa uwe na mamlaka ya kukemea kila aina ya pepo na mawimbi na kila aina ya uchafu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Naonyesha ya kwamba sisi wanafunzi wa leo wa Yesu tuliobaki, wengi wao tumekuwa kama wanafunzi wa Yesu walioogopa mawimbi makubwa na upepo, wakadhani ya kwamba wanakufa. Na wewe kama mtumishi wa Mungu sasa hivi unatakiwa usiogope mawimbi wala mapepo. Simama na Yesu, naye Yesu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uwe na mamlaka ya kukemea. Inawezekana hata ndoa yako pia ikawa ni vikwazo vikubwa na mawimbi makubwa yanakusumbua. Mrudie Yesu naye atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukiwa na nguvu ya Mungu inaweza ikatenda kazi ndani yako na utakuwa na mamlaka ya kufuta kila kitu na mipango ya shetani.
Unatakiwa ukemee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 27 hadi wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji naomba nisomee.
Neno la Mungu linasema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 hata wa 30. Mungu akaumba mtu. Ni hiyo nimepatia. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu na ule ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma ya kwamba Mungu alitupa mamlaka ya kutawala kila kitu kilichoko duniani. Sema ni sisi wenyewe tu hatuwezi kuvitawala kwa sababu hatuna mamlaka, na mamlaka hiyo inapatikana ukiwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu ikitenda kazi ndani yako, ndipo mamlaka nayo utakuwa nayo, na hakuna mawimbi yoyote yanayoweza kukuyumbisha, bali shetani atashindwa na mitego yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki na somo limeishia hapo.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sema, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka juu ya uumbaji, nimepewa mamlaka juu ya nguvu za giza. Oh, haleluya! Simama pale ulipo. Neno la Mungu linasema kwa kinywa cha mtumishi wake Eric Dismas, siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na tuvuke kwenda ng'ambo. Amen. Wakiwa katika bahari, wakiwa katika dunia, dhoruba ikatokea, upepo ukatokea katika maisha yako. Mtumishi wa Mungu anasema neno la Bwana limeachiliwa ya kwamba upo upepo, ya kwamba ipo dhoruba, lakini hauna mamlaka. Mwombe mwenye mamlaka aachilie mamlaka. Bwana anasema ipo hofu ya kuangamia, ipo hofu ya kufa, kama walivyokuwa wanafunzi wakamuuliza Yesu, je, si kitu kwako Yehova, si kitu kwako Yesu ya kwamba tunaangamia? Inawezekana unamuuliza Yesu, si kitu kwako Yehova ya kwamba ndoa yangu inagawanyika, si kitu kwako Yehova ya kwamba kuna magonjwa katika maisha yangu, si kitu kwako Yehova ya kwamba kila ninachokifanya hakifanikiwi. Neno la Bwana limeachiwa ya kwamba tumepata mamlaka, tumepewa mamlaka. Hakika ndivyo alivyowaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Ndivyo alivyowaambia wanafunzi wake ya kwamba wana mamlaka juu ya pepo wote na juu ya magonjwa na maradhi ya kila Na Bwana anakukumbusha, anakuuliza, iko wapi mamlaka? Iko wapi nguvu ambayo aliachilia katika maisha yako? Iko wapi nguvu ya kukanyaga nge na nyoka? Iko wapi nguvu ya kuambia upepo? Hebu sema, e upepo, kwa damu ya mwanakondoo ninakuambia, achilia, achilia maisha yangu. Nimepewa mamlaka. Ewe joka, achilia maisha yangu. Nimepewa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ya damu ya mwanakondoo. Ewe joka, ewe maradhi, achilia mwili wangu, achilia shamba langu, achilia biashara yangu, achilia watoto wangu, achilia ndoa yangu. Hebu sema, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Tamka na hivyo, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Oh, haleluya! Sema, mamlaka ya kuzaa nimepewa, mamlaka ya kumiliki nimepewa, kumiliki afya, kumiliki nyumba, kumiliki huduma nimepewa. Sema, nimepewa mamlaka, mamlaka ya kutawala visivyoonekana na vinavyoonekana, ndege wa angani na samaki wa baharini nitavitisha. Amina. Oh, haleluya. Hiyo mamlaka umepewa na Bwana ametumia kinywa cha mtoto mdogo kukwambia unayo nguvu. Ndio maana Adamu aliita wanyama wote, maana mamlaka ilikwisha tolewa katika Mwanzo 1:29, akasema simba njoo, simba akaja, twiga njoo, twiga akaja, samaki wa baharini wote wakapita mbele yake. Vinavyosikia kwa macho haya vitasikia sauti yako, ambavyo havina uhai kama ulio nao vitasikia mamlaka. Ni ndege, ni wanyama, ni kunguru, ni samaki, wanaweza wakati. Ipo mamlaka kutoka kwa Bwana. Oh, haleluya! Yeye ndiye aliyeumba. Shetani hana mamlaka juu yako. Shetani hana mamlaka juu ya wewe uliokoka. Alitunyang'anya kwa sababu tulitenda dhambi. Hana mamlaka ikiwa nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yako. Na leo tumia mamlaka hiyo, na leo tumia mamlaka hiyo ili ngome zianguke, maashera yaanguke, na madhabahu zilizojengwa za mateso na shida zianguke. Praise God. Neno limeachiliwa, umepewa mamlaka. Ninataka kuiona ukitumia mamlaka. Tena mwalimu anasema, mwinjilisti anasema ni haki ya kisheria, hakuna anayeweza kukunyang'anya. Itajulikana leo ya kwamba tumepewa mamlaka. Itajulikana leo ya kwamba umepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, ya kuiambia kansa hama, ya kuambia ukimwi hama, yeyuka, toka kwenye damu yangu, toka kwenye nyama, ya kuiambia shida na mateso aga, ondoka, ya kumwita mtu aliyepotea arudi nyumbani, njoo kwa mamlaka ya jina Yesu. Haijalishi yuko kwenye vyumba vya mauti, haijalishi yuko kwenye mashimo ya kichawi, atoke kokote aliko, ipo mamlaka.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye heri. Je, kuna Mungu wote usilo
Maji, watu waje kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka.